Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya msanii kutoka record label ya Wasafi mwanadada Zuchu kuthibitisha wazi ya kwamba siku ya Valentine Day ataenda kumtambulisha bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mama yake mzazi na baba yake pia huko Zanzibar bana. Ni jambo ambalo kiukweli limepokelewa kwa furaha sana na wengi wametamani hiyo siku ifike mapema ili waone matashtiti ya wawili hawa, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaingia kwenye trending kila siku kwa mitandao ya kijamii juu ya penzi lao kuwa na rumors nyingi sana, wengine wakisema kwamba huenda mama mzazi wa Diamond Platnumz hamtaki bibie Zuchu, na ndio maana kila anapoulizwa juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu amekuwa akikanusha kusema kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz na wala si mpenzi wake kama ilivyo hivi sasa inaendelea kwa mitandao ya kijamii. Lakini hata pia kwenye other side ya mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, naye kwenye interview mbalimbali alipokuwa anahojiwa juu ya penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, amekuwa ni mtu ambaye akikanusha kusema kwamba hafahamu mahusiano yao, kwa sababu mwanadada Zuchu hakuwahi kumtambulisha bwana mkubwa Diamond Platnumz nyumbani kwao huko Zanzibar. Kwa hiyo hata babake mzazi na Zuchu afahamu mahusiano yote ya Zuchu. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba mwanadada Zuchu yuko kwa Diamond Platnumz kupambania ndoto zake bana, na wala sio mahusiano kama hivi ambavyo inaenea kwa mitandao ya kijamii. Sasa basi mwanadada Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story amepost kusema kwamba siku ya Valentine Day bana, ambapo itakuwa ni tarehe 14, ni kama siku mbili hivi zimebaki hivi sasa, bwana mkubwa Diamond Platnumz ataenda kutambulishwa bana huko kwao Zanzibar kwa mwanadada Zuchu, na Zuchu kuahidi ya kwamba ataachia ngoma kabla ya Valentine Day kwa wapenda nao, akiwa anamaanisha kwamba ni ngoma ambayo ataachia mashabiki zake, lakini vile vile ni ngoma ambayo atamwimbia bwana mkubwa Diamond Platnumz kama vile utambulisho ambao ataenda kufanya nyumbani kwao huko Zanzibar bwana. Ni jambo ambalo watu wengi wanakaa kulisubiri. Mama mzazi wa Zuchu atalipokea kwa namna ipi? Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitamani sana muda mrefu bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenda kutambulishwa nyumbani kwao huko Zanzibar, na vile vile ikiwezekana Diamond Platnumz atume barua, lakini vile vile Diamond Platnumz afanye utaratibu wa kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba amlipie mahari bwana. Ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana. Huenda ikawa labda Diamond Platnumz akaenda kufunguka huko nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, baada ya mwanadada Zuchu kumpeleka nyumbani kwao. Ni kitu ambacho kinasubiriwa sana. Lakini vile vile trending ambayo inaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Zuchu ni mjamzito bwana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda ikawa ni baraka kubwa sana ambazo watapata kwa wazazi kutokana na ujauzito huu aliokuwa nao. Lakini wengine wanatamani kufahamu ya kwamba nini kitatokea kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akikanusha kila siku juu ya tukio hili. Lakini sio tu mama mzazi wa Diamond Platnumz, hata mama yake mzazi na Zuchu ataweka wapi sura yake bana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akikanusha kila siku. Na ndipo hapo ambapo mashabiki wanasema kwamba mapenzi bwana sio swala la kuingilia bana, hata kama ni mzazi inabidi ufumbe macho, vivyo uzibe masikio na uzibe mdomo, usiongee wala kusikia wala kuona nini ambacho kinaendelea kwenye upande wa mahusiano. Ndicho ambacho amekuja kuthibitisha mwanadada Zuchu bana baada ya kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba siku ya Valentine Day ataenda kumtambulisha bwana mkubwa Diamond Platnumz nyumbani kwao Zanzibar bana, kwa mama yake mzazi na Zuchu, lakini vile vile wataenda kwa baba mzazi wa Zuchu ili atambulike Diamond Platnumz kwamba rasmi ni mpenzi wa mwanadada Zuchu, lakini vile vile ndiye ambaye anahusika na ujauzito ambao anao mwanadada Zuchu. Ifahamike kwamba Zuchu kwenye interview mbalimbali ambazo alikuwa anahojiwa hapa nchini kwetu Tanzania alishakuzungumza sio mara moja tu kwamba Diamond Platnumz ndio mpenzi wake ambaye amekaa naye kwa muda mrefu sana na ni mwanaume ambaye wa kwanza kwa upande wake, kwa maana ya kwamba hakuwahi kukutana na mwanaume yeyote yule zaidi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu kumbebea mimba Diamond Platnumz ni kitu sahihi, kwa sababu ndo mwanaume wake wa kwanza na vile vile ndo mwanaume ambaye amembariki kumpatia ujauzito. Japokuwa kumekuwa na maneno mengi kwa mitandao ya kijamii kufuatia mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba mwanadada Zuchu anamloga bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu haoni nini ambacho kinamfanya Diamond Platnumz ampende mwanadada Zuchu, kwa sababu uzuri hana, muonekano hana. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilitrend sana kusema kwamba huenda hiki kinachoendelea kuwa ni kweli bwana mwanadada Zuchu na mama yake wanamloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu bwana. Lakini haya ni maneno tu ya mashabiki na watu ambao hawapendi maendeleo ya penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Lakini watu wengi wanafahamu ya kwamba mahusiano ya mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz kilichokuwa hapo katikati bana ni upendo tu, wanapendana wawili hawa, ndipo hapo ambapo Wanaamua kushare aina ya mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu afahamu bana. Ni muda mrefu sana Diamond Platnumz na Zuchu wameingia kwenye mahusiano tokea mwaka 2021 bana, kwenda 2022, ni takriban miaka miwili hivi mitatu hivi sasa katika mahusiano yao. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo ya muda mrefu sana, wanakuwa ni watu ambao wanashare tu mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa wazazi wao walikuwa ni watu ambao kama vile hawaoneshi ushirikiano baina yao, lakini huenda Valentine Day hii ya kesho kutwa hapo wakaungana na kutengeneza urafiki ule ambao tunategemea baina ya hao, kwa sababu ifahamike kwamba endapo kama watu watafunga ndoa, endapo kama watu watabarikiwa kupata mtoto, basi itakuwa familia imeungana bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, kwamba mwanadada Zuchu bana anaenda kumtambulisha bwana mkubwa Diamond Platnumz nyumbani kwao huko Zanzibar siku ya Valentine Day. Lakini vile vile mwanadada Zuchu ameahidi ya kwamba kabla ya Valentine Day bana ataachia ngoma ambayo itakuwa ina maudhui ya mahusiano bana, ili kuwaambia mashabiki zake waimbie wapenzi wao, lakini vile vile hiyo ngoma itakuwa ni nyimbo yake yeye kumwimbia mpenzi wake Diamond Platnumz atakapoenda kumtambulisha nyumbani kwao Zanzibar kwa mama yake mzazi Bibi Khadija Omar Kopa bwana. Ni kitu ambacho kinasubiriwa sana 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 na mashabiki wa mwanadada Zuchu, lakini vile vile mashabiki wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mpaka muda huu amekuwa ni mtu ambaye hajazungumza chochote, lakini tutarajie tu atazungumza chochote kwa kumpongeza mpenzi wake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana kiukweli. Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye hazungumzi chochote endapo kama Zuchu ameongea bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta faraja kwa upande wa wawili hao. Wewe mpenzi wa Bio Media unatamani kuona mwana bwana mkubwa Diamond Platnumz akienda kutambulishwa nyumbani kwa mwanadada Zuchu, na je, itakuwaje kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, sura yake ataweka wapi endapo kama mama mzazi wa Zuchu atampokea bwana mkubwa Diamond Platnumz nyumbani kwao kupokea hiyo utambulisho wa kutaka kumposa Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.